Tabora, karibu Toronto.
Wananchi manispaa ya Tabora wamelalamikia baadhi ya wakuu wa idara, wataalam na watendaji katika sekta mbalimbali kutofika na kufuatilia ujenzi wa miradi ya maendeleo kuwa ni kero na ni sababu ya kutokamilika miradi hiyo kwa wakati au kukwama kabisa. Kero hii imetajwa kuathiri maendeleo yanayoletwa na serikali ikiwemo miundombinu ya barabara na afya. Ali Hailala na Hanifu Sharifu ni baadhi ya wakazi wa halmashauri ya manispaa ya Tabora wanawakumbusha wasimamizi kusimamia majukumu yao.
Wasimamizi wako wapi? Wasimamie. Kwa mfano, barabara zetu wanazibua mitaro. Wakati huo sasa kuna baadhi ya wananchi wengine sio staarabu, lakini wapo wasimamizi waangalie kila baada ya muda. Kwa mfano, barabara taa zetu zikiwekwa leo, kesho zinaharibika, lakini zikakata miezi 2. Kwa nini? Wasimamizi wako wapi? Ni waombe tu wasimamizi wetu wasimame kwenye kazi zao,
na wao watuoneshe usimamizi wao kwamba hili likitokea wanafanyaje na wanalifuatiliaje, ili na sisi wananchi tunapotoa ushirikiano tuone wanalifanyia kazi bila kuwa na shaka yoyote na maendeleo ya mkoa wetu.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Tabora Louis Peter Bula akiwa katika kikao cha baraza la madiwani robo ya pili anakiri kupokea malalamiko haya na mengine na kutoa maelekezo.
Nawataka wakuu wa idara na vitengo mtembelee maeneo ya ujenzi wa miradi yenu ili kupata maendeleo yake ya kila siku. Tumegundua wengine hata hamwendi na hata hamjui. Huu sio utaratibu. Ukiletewa fedha, wewe ni kwa mfano fedha zimeletwa za afya, lazima iwe kwenye fingertips yako kila siku, nini kinafanyika pale. Kazi yako kila siku ni kutatua changamoto zilizoko pale kwenye site. Hatuendi hivyo. Wakuu wa idara, jitathminini, mjione kwamba nyinyi ni sehemu yao. Mnakuta mradi fedha imeletwa siku 60, hakuna kitu kinachoendelea. Tutaadhibiana kwenye hili, hapana.
Pia Bula anasisitiza maelekezo yake ni pamoja na utatuzi wa kero za wananchi kuanzia ngazi ya serikali ya kijiji kwa kushirikiana na madiwani.
Kero yoyote itakayokujia ofisini kwako, uwe wa mtaa, uwe wa kata, uwe wa kijiji, uwe na daftari lako pale. Kero uliyopata ni nani alileta, kama inawezekana hatua ulizochukua, lakini kama ilishindikana ulimwambia aende kwa nani. Niwaombe sana hili, tusivuke mipaka, hasa kwa sisi wanasiasa. Tusitumie nafasi zetu hizi, saa nyingine tunapata popularity kubwa kwa sababu kwamba hili mimi nitalimaliza mpaka imfikie RC, maana yake mimi DC. Sasa sijui na watu wote hao niliopewa na nyinyi waheshimiwa madiwani mko, tunashindwa nini hivi?
Na hii ndiyo kauli ya halmashauri kupitia mstahiki meya wa manispaa ya Tabora Ramadhani Kapela.
Tunakuahidi kwamba tutafanya kazi pamoja na wewe. Lengo na madhumuni sisi na wewe, lengo letu kubwa au Mheshimiwa Rais kuleta hapa Tabora ni kuhakikisha tunatoa huduma bora kwa wananchi. Kwa hiyo hilo, kama madiwani wa manispaa ya Tabora tuko tayari, lakini mkurugenzi wa manispaa pamoja na wananchi wote kwa ujumla na chama chetu cha Mapinduzi.
Idi ni Dudu, Tabora.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.